Kishki TV, nuru ya dini yako.
Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum mtazamaji wa Kishki TV, kwa mara nyingine tena tumekutana tena hapa kwa uwezo wa Allah katika juma lingine hili ndani ya kipindi chetu pendwa, kipindi bora cha Uislamu ndani ya vitabu vya kale, kipindi ambacho hutufunza na hutuonesha mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam vile ambavyo aliweza kuzungumzwa kunako vitabu vya kale. Karibu jongele nasi katika siku hii leo. Nayekualika naitwa Abdullahi mwana wa Maalim Mashi. Kama kawaida niko na Shekhe Daudi Ngariba mwenye jambo lake katika Uislamu ndani ya vitabu vya kale. Hii leo ikiwa ni kipindi chetu cha 8 katika mwendelezo huu wa kumjua mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam katika vitabu vya kale. Naamini wale ambao walianza nasi tangu mwanzo mpaka kipindi kilichopita watakuwa ni waja waliofaidika kwa kiwango kikubwa sana, haswatan kumjua Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam katika vitabu vya kale. Sheikh Ngariba, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Bwana Masha, alhamdulillah khair.
Hali yako Sheikh wangu? Naam, karibu tena katika juma lingine hili tumekutana hapa katika kipindi chetu hiki cha Uislamu ndani ya vitabu vya kale.
Aywa, ndani ya vitabu vyake.
Kipindi kilichopita tuliona vile ambavyo ulikuwa ukikazia nukta kuonesha kwamba yule aliyekuwa akibashiriwa Nabii Musa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikuwa ni Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam.
Aywa, sallallahu alaihi wasallam.
Na mifano ilikuwa hai, ilikuwa mingi, na naamini watazamaji waliweza kutosheka kabisa.
Naam, naam,
Hii leo tunakwenda katika kipindi kingine cha 8.
naam,
Nadhani bado tutasalia kwa Nabii Musa alayhi salam kuhusiana na ubashiri huo wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam.
salam, naam, sallallahu alaihi wasallam. Naam, asante.
Naam, karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi khalaqa almauta walhayata liyabluwakum ayyukum ahsan amala. Thumma salatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallim wa ba'd. Ndugu zangu katika iman na wale ambao hawajabahatika kuipata nuru ya Uislamu, kwa mara nyingine tena tumekutana leo tena, si vingine isipokuwa ni kuelimishana tu, kwa maana nyingine ni kukumbushana tu, kama tulivyosoma somo lililopita wiki iliyopita. Tulimgusa Nabii Musa, tulimuona namna gani Mwenyezi Mungu anampa ujumbe Nabii Musa dhidi ya huyo mtume ambaye atakayekuja miongoni mwa ndugu zao Bani Israeli. Lakini tumetoa mifano mingi ambayo imefananisha Nabii Musa na Nabii Isa na Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tumekuja kubaini watu watatu hawa, wawili ndio wanaofanana katika nyendo zao zote katika maisha yao, na tukaja kubaini baina ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na Nabii Musa wameshabihiana kwa mambo mengi katika maisha yao walivyotumwa hapa ulimwenguni. Zaidi ya Nabii Musa, tofauti na Nabii Musa na Nabii Isa Bwana Yesu, wao wametofautiana kidogo katika mambo yao waliokuja, namna walivyokuja kumtangaza Mwenyezi Mungu na zile hawasi zao na kadhalika. Sasa leo tunaendelea kumwangalia Nabii Musa huyu huyu. Biblia iendelee kutufahamisha. Biblia iendelee kutufahamisha.
Hii Biblia Taurati ya Nabii Musa katika Mwanzo leo ndio itakayotufundisha kwamba hii Parani tunaizungumza zungumza, labda tunazungumza kwa maneno tu, hii Parani ni mahali gani? Na leo mtapata somo ambalo litawaongozeni sana katika mada hii. Katika Mwanzo sura 21 aya 20 hadi 21. Nataka nizisome hizi kwa faida yenu nyie watazamaji wetu. Mwanzo sura 21, Mwanzo 21 aya 20 hadi 21. Aya hiyo inasema hivi. Aya hiyo inasema hivi. Kabla sijaigusia aya hii al-ahi, inabidi kwanza niwakumbushe, kwa sababu aya hii inabebwa na maneno haya ambayo Ibrahima siku ile alipokuwa anamuhamisha mkewe Bi Hajira na kumsafirisha katika jangwa la Beersheba ambayo niliwahi kuzungumza. Katika aya hii Kumbukumbu la Torati sura ya 21 ambayo yenyewe inaanza aya ya 14 hadi 20. Lakini sasa leo tunataka tuizungumzie hii aya ya 20 hadi 21. Lakini hatuwezi kupata maana zaidi, mtazamaji wangu, ukapata maana zaidi kama sijaianza kwenye 14 hapa, ili upate kufahamu vizuri. Nabii Muhammad Nabii Ibrahim alayhi salatu wasalam aliamka siku hiyo. Katika aya hiyo anasema Ibrahima akaamka asubuhi na mapema, akatoa mkate na kiriba cha maji, akamtwika Bi Hajira na mwanaye Ismail. Wakatoka wakapotea katika jangwa la Beersheba. Maji yakamuishia Bi Hajira katika kiriba. Mwanaye akaanza kupata kiu kiasi ya kufa.
Naam, Sheikh Ngariba, afwan kidogo. Hiyo kiriba, unajua kipindi chetu hichi mashallah kinapendwa na kinatazamwa na watu wa aina zote na rika zote.
Naam, naam. Naam. Naam.
Kwa hiyo wakati mwingine mtu anasema hii kiriba ni nini? Ikawa tumemwacha njia panda kidogo.
Ni nini? Okay. Kiriba mabwana ni kama kibuyu. Zamani ilikuwa hata wazee wetu zamani walikuwa wanawekea maji na vitu kadhalika kwenye vitu kama mtungi, kama kibuyu fulani hivi, ndio kinaitwa kiriba.
Okay. Aiyo, asante.
Sasa Bwana Yesu Nabii Ibrahima akaamka asubuhi na mapema, akamtwika mkewe Hajira kiriba cha maji mabegani kwake, akambebesha mabegani kwake, akamtwika na mwanaye Ismail, yule mama akawa amembeba.
Yaani akambebesha. Akamtwika.
Wakaondoka wakasafiri katika jangwa la Beersheba. Maji yakaisha kwenye kile kiriba, kile kibuyu kile, maji yakaisha. Mama yule akaona kiu kimemzidi mtoto kiasi anaweza akapoteza maisha, yule Nabii Ismail.
Aiyo.
Akaamua kumchukua mtoto akamuweka katika kijiti ili asimuone akifa. Akaanza kwenda kumkabili kutafuta maji. Kila alipokwenda kwenda kutafuta maji katika visima vya Oasis, alipokuwa akienda huku anakuta kisima kimekauka. Anarudi anakwenda huku anakuta kisima pia kimekauka. Anarudi anakwenda huku anakuta kisima kimekauka. Anarudi anakwenda huku anakuta kisima kimekauka. Wakati ana huzuni kwamba mwanaye anapoteza maisha, anakufa kwa sababu ya kukosa maji, malaika wa Mwenyezi Mungu, malaika wa Bwana akamtokea yule Hajira, akamwambia, una nini Hajira? Tafadhali Rudi kwa mwanao, maana Bwana ameshasikia kilio cha mwanao. Bi Hajira aliporudi kwa mwanaye akafumbuliwa macho, akaona mwanaye anaelea katika dimbwi dimbwi la maji.
Allahu akbar.
Huu mwendo aliotembea Bi Hajira kumtafutia maji mwanaye Ismaili, mahujaji wanautembea mpaka leo, unaitwa Swafa wal Marwa.
Wal Marwa. Allahu akbar.
Mwendo wa Bi Hajira anamtafutia mwanaye maji. Mkasa huu umo ndani ya vitabu vya kale, si ndani ya Qur'ani.
Vya kale.
Qur'ani imeeleza sana, imedadavua kweli kweli, lakini sasa kwa sababu tumekusudia vitabu vya kale, imeeleza Biblia katika Mwanzo sura ya 21 aya ya 14 hadi 21.
Aiyo.
Hizi habari msomaji akisoma atazikuta habari hizi. Lakini sasa ndio hapa chini sasa aya ya 20 hadi 21 ambayo ndio tumeikusudia katika maelezo haya. Mungu akawa pamoja na kijana huyo. Biblia inasema Mungu akawa pamoja na kijana huyo, naye akakua yule kijana, akakaa katika jangwa, akawa mpiga upinde, yani mwindaji, akakaa katika jangwa la Parani.
Sawa.
Huyo kijana huyo.
Ndio.
Kumbe lile jangwa alilokuwa anaishi, anawinda, anafanya nini wakati ule, lilikuwa linaitwa jangwa la Parani.
Parani.
Mama yake akamtwalia mke katika nchi ya Misri kwao. Yule mama, manake asili yake ni Misri.
Aiyo.
Akenda akamtwalia mke Nabii Ismaili katika nchi ya Misri, ndio akaja kuwa mke wa Ismaili.
Okay.
Sasa basi, kumbe hapa Parani ni kweli aliishi Nabii Ismaili. Na Nabii Ismaili kama nilivyoeleza ndio babu wa mababu wa Nabii Muhammad, na ndio asili ya Waarabu.
Aiyo. Taban.
Ndio nataka watazamaji waone huyu Ismaili mtoto wa Ibrahim ndiye aliyezaa ukoo wa Waarabu, na ndio yeye ndo aliyezaa Waarabu asili yake, na ndio palipotokea Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alayhi wasallam.
Hivyo Musa anapoambiwa na Mungu, mimi nitawaondokeshea nabii miongoni mwa ndugu zao Bani Israili, ndugu zao ni nani? Ni Ismaili.
Ismail.
Nadhani mtazamaji wangu mpaka hapo kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, bila utashi wa mawazo yako ya upotofu, umwelekee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuiona haki kisha ukaifuata. Hasa ndugu zangu wa Kristo nawahusia sana, kwa sababu tunawapenda, ndio maana kozi na tukauka kuwaeleza mambo haya ili nanyi mpate kufunguka vichwa, mumwelekee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Twende wote inshallah tukasherekee yale ambayo tutakayopewa, tuwe wote ummati Muhammad, tuingie peponi kwa pamoja inshallah kwa idhini yake Mwenyezi Mungu.
Amin. Amin.
Baada ya hayo, nabii mwingine ambaye tunaenda kumtambulisha tena Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu
Nabii mwingine ni Nabii Suleiman.
alayhi salam.
Nabii Suleiman alayhi salatu wasalam, naye anasema katika wimbo ulio bora sura ya 10, sura ya 5 aya ya 10. Wimbo ulio bora sura ya 5 aya ya 10.
Aya 10. Mtazamaji wa Kishki TV, wakati Sheikh Ngariba anaendelea kutafuta wimbo ulio bora, ni maneno ya Nabii Suleiman alayhi salam kwa mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kueleza kwamba naye ni katika ni kufahamu mtume wetu Muhammadin aliweza kubashiriwa na mitume mbalimbali. Tumeona tangu kipindi hiki kimeanza, tumeshuhudia mitume chungu mzima, Sheikh Ngariba akieleza vile ambavyo wamekuwa wakibashiri ujio wa mtume huyu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ambaye yeye tofauti na wengine ni mtume wa ulimwengu mzima. Sheikh Ngariba katika kipindi kilichopita pia na hata sasa hivi amekuwa akigusia kiunaga ubaga ili tuweze kufahamu kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam si mtume ambaye ametajwa tu katika Qur'ani peke yake, bali hata katika vitabu vya kale vimeweza kumzungumza.
Sasa naam, lakini kabla hatujaingia wimbo ulio bora, ni vizuri tukarudi kwanza kwa Nabii Isa Bwana Yesu.
Tumeupata wimbo ulio bora huko? Naam. Asante. Kwa Nabii Isa Bwana Yesu tutarudi baada ya mapumziko.
Amin.
Muda huu mtazamaji wa Kishki TV, twende mapumziko, kisha tukirejea moja kwa moja tutarejea hapo Sheikh Ngariba aliposema. Endelea kusalia nasi na kitambo tutarejea. Naam, tumerejea tena mtazamaji wa Kishki TV baada ya mapumziko mafupi, bado tungali pamoja nawe Uislamu ndani ya vitabu vya kale. Sheikh Daudi Ngariba akiwa anaendelea tubainishia hapa kuhusiana na mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Tulipotoka Sheikh Ngariba alikuwa anataka kwenda kutuonesha Nabii Suleiman alayhi salam kwa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, lakini akasema kabla ya kwenda huko kwanza tupite kidogo kwa Nabii Isa aka Yesu, ili tuweze kufahamu vile ambavyo naye Nabii Isa amekuwa akizungumza ama akitia neno kuhusiana na mtume wetu huyo. Naam, Sheikh Ngariba.
Amin inshallah. Naam. Tumeona namna gani Nabii Musa, lakini nilitaka kwenda kwa Nabii Suleimani, Nabii Solomon, katika wimbo ulio bora sura ya 5 aya ya 10, lakini nimesema kwamba hii nitakuja baada ya kutoa ushahidi huu wa Nabii Isa Bwana Yesu. Bwana Yesu anasema katika Yohana sura ya 10 aya 11 hadi 16. Aya hiyo inasema hivi. Aya hiyo inasema hivi: mimi ndimi mchungaji mwema. Bwana Yesu anasema mchungaji mwema hutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo. Mchungaji mwema hutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo. Mtu wa mshahara wala si mchungaji, ambaye kondoo wake si mali yake. Humwona mbwa mwitu anakuja, akaacha kondoo na akakimbia, kwa kuwa ni mtu wa mshahara, wala mambo ya kondoo si kitu kwake. Mimi ndimi mchungaji mwema, nao walio wangu wanajua, nao walio wangu wananijua mimi, kama vile Baba alivyo na mimi nimjuavyo Baba, kama vile Baba anijuavyo na mimi nimjuavyo Baba. Nami nautoa uhai wangu kwa ajili ya kondoo. Na kondoo wengine ninao ambao si wa zizi hili, na hao nao imewapasa kuwaleta, na sauti yangu wataisikia. Kisha kutakuwako kundi moja na mchungaji mmoja.
Ndio. Nabii Isa huyo.
Maneno haya ya Nabii Isa. Bwana Yesu, kama nilivyotangulia kusema, Nabii Isa alikuwa Bwana Yesu kawaida yake anaeleza maandiko yake kwa mafumbo. Hivyo waumini wa Kikristo au madhehebu zingine walishindwa kabisa kabisa kumuelewa Bwana Yesu. Na ndio maana Bwana Paulo alivyokuja akaweza kuwazunguka watu ambao hawakuweza kumuelewa nani? Bwana Yesu. Andiko hili linasema hivi, tutakuja kwenye nukta hii tu. Mimi ndimi mchungaji mwema. Bwana Yesu anajithibitisha yeye ni mchungaji, yani nabii mwema. Nao walio wangu, wale ambao wananiamini mimi, wale Nawajua. Hata Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaelewa wanaomwamini umati wake, anawajua. Na mitume wote walikuwa wanajua kaumi zao, si Bwana Yesu peke yake. Nao walio nami na utoa uhai wangu kwa ajili ya kondoo. Si kumbe Bwana Mtume tu sallallahu alaihi wasallam aliyeweza kuitoa nafsi yake kwa ajili ya Uislamu, bali hata Nabii Isa Bwana Yesu alikuwa yuko tayari kuutoa uhai wake kwa ajili ya Bani Israeli. Na kondoo wengine ninao, Nabii Isa anasema kondoo wengine ninao ambao si wa zizi hili la Bani Israeli. Hao kondoo wengine ninao ambao wataniamini mimi, lakini sio wa zizi hili, sio hili zizi langu hili bali watakuwa zizi lingine. Hao wataniamini mimi, ninao wataniamini mimi, lakini watakuwa wa zizi lingine, sio hili, sio la Bani Israeli. Na hao nao imewapasa kuwaleta, na sauti yangu wataisikia. Hao wataisikia sauti yangu. Kwa nini Bwana Yesu anasema wataisikia sauti yake? Jibu ndio. Qur'ani ina jumla ya sura 114.
Ayo.
Qur'ani ina jumla ya sura 114. Ina aya 6236. Lakini ndani ya Qur'ani katika hizi sura 114, sura 13 zimemzungumza Bwana Yesu Nabii Isa. Ndio maana Nabii Isa anasema wataisikia sauti yangu. Hawako zizi lingine hilo. Sura hizi 13 ndani ya Qur'ani, ndani ya aya 100 na katika sura 114, sura 13 zinamzungumza Bwana Yesu peke yake Nabii Isa, lakini limemzungumza kwa majina haya kwa tofauti hizi. Aya 33 zimemzungumza kwa jina la Bwana Yesu ndani ya Qur'ani, yani katajwa kabisa Bwana Yesu, jina la Yesu limezungumzwa, jina hili la Yesu limezungumzwa mara 33 katika aya 33 ndani ya Qur'ani.
Kwa jina gani?
Yesu. Kwa jina Masihi limezungumzwa ni mtu huyu mmoja, Isa Bwana Yesu.
Hapo nakusudia Isa, sio? Amezungumzwa kwa jina la Isa.
Hapana, amezungumzwa Yesu ndani ya Qur'ani.
Sawa.
Ndani aya 11 zimemzungumza kwa jina la Masihi. Aya 11.
11
Aya 25 zimemzungumza kwa jina la Isa. Aya 25.
na 5.
Aya 23 zimemzungumza kwa jina la mwana wa Mariamu. Kama ilivyo kibibilia, ametambulishwa Bwana Yesu kwa majina mengi tu. Mwana wa Mariam, Yesu Kristo,
Bwana
ametambulishwa nani? Acha hili la Bwana, ametambulishwa Yesu wa Nazareti, ametambulishwa kwa majina mbalimbali. Unaona? Na ndani ya Qur'ani hivyo hivyo imemtambulisha Nabii Isa kwa mfululizo wa aya hizi nilizozitaja. Hivyo basi ndio maana Nabii Isa anasema hawa kondoo wengine hawa wataisikia sauti yake, japo wako kwenye zizi lingine huko, watatokea kwenye zizi lingine, lakini sauti yake wataisikia.
wataisikia.
Hawatoniona, lakini sauti yangu wataisikia. Ndo maandiko haya. Kisha kutakuwako, Wakishasikia hiyo sauti yangu kwamba na mimi namthibitisha huyo mtume, nathibitisha Mungu ni mmoja. Wakisikia hiyo sauti, watakaoisikia hiyo sauti, wakishasikia, kisha kutakuwako kundi moja na mchungaji mmoja dunia nzima.
Okay.
Sallallahu alaihi.
Nakupata sana Sheikh Ngariba.
Baada ya haya, dunia nzima kutakuwa mchungaji mmoja na litakuwa kundi moja. Ndio maana anasema siku ya Kiyama watatoka watu mashariki na magharibi, kaskazini na kusini, wataketi chakulani katika ufalme wa baba yao. Haya ni maneno ya Nabii Isa alayhi salatu wassalam. Sasa turudi kwa Nabii Musa sasa. Kwa Nabii Suleimani.
Ayo.
Turudi sasa kwa Nabii Suleimani. Nabii Suleimani anaeleza hapa, anasema katika Wimbo Ulio Bora sura ya 5 aya 10 hadi ya 16, anasema hivi: mpendwa wangu ni mweupe tena mwekundu, mashuhuri miongoni mwa 10,000. Nadhani hapo mnanipata kidogo, wale mliosoma tarehe mmeanza kunipata kidogo. Andiko linasema hivi: mpendwa wangu ni mweupe tena mwekundu, mashuhuri miongoni mwa 10,000. Kichwa chake ni kama dhahabu safi sana, nywele zake ni za ukoka nyeusi kama kunguru, macho yake ni kama hua yenye vijito, wakioga kwa maziwa, wakikalia mito iliyojaa. Andiko hili anasema pointi nukta iko hapa katika aya ya kwanza. Hukote sifa hizi zimemweleza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini nukta tunaipata hapa. Mpendwa wangu ni mweupe tena mwekundu, mashuhuri miongoni mwa 10,000. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiye aliyekuwa na maswahaba 10,000, mashuhuri miongoni mwa 10,000. Maswahaba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwa 10,000. Maneno haya hayamuhusu Nabii Isa, kwa sababu Bwana Yesu yeye maswahaba wake walikuwa ni 12, lakini Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na maswahaba 10,000. Hivyo Nabii Suleimani anamkusudia huyu mpendwa mwekundu mweupe, tena kichwa chake ni kama dhahabu, yani ni kichwa chenye thamani sana.
Madini.
Nabii Suleimani anasema kimejaa madini hicho kichwa cha huyo mtume, hiyo kimejaa madini hicho kichwa ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Lakini Biblia haikuishia hapo. Biblia haikuishia hapo. Anaendelea kutuambia ni lazima turudi tena tuitazame, tukumbuke neno hili 10,000 limekuwa likiondolewa. Kwanza tukumbuke neno hili 10,000 limekuwa likiondolewa kila mwaka, kama nilivyotangulia kusema, kila Biblia inapotoka kila mwaka wanajaribu kuondoa sifa na utukufu wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Na neno hili 10,000, japo mabwana mmeliona katika Wimbo Ulio Bora, wamelisahau tu, lakini zipo aya nyingi ambazo zimeeleza hii 10,000, lakini zimeondolewa, badala yake yameandikwa maneno mengine. Kwa hivyo neno hili 10,000 katika Biblia, kwa mfano ukisoma Kumbukumbu la Torati sura ya 2 aya 3, neno hili lilikuwepo, lakini ukiisoma vizuri utakuta imesema na Merdesh Kadesh. Yaani ile 10,000 imeondolewa, imewekwa Merdesh Kadesh. Labda niwasomee kidogo aya hiyo.
Naam, tukiwa tumesalia dakika 1.5 tumalize kipindi chetu.
Naam.
Na mimi mtazamaji wa Kishki TV unaendelea kusafit kwa yale ambayo Sheikh Ngariba anatujuza hapa.
Inshallah.
Awamu hii ni Nabii Suleiman Suleiman alayhi salam akijaribu pia kumzungumzia mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ima ubashiri tuseme hivyo.
Sallallahu alaihi wasallam.
Naam.
Naam, naam. Aya hiyo inasema hivi, Kumbukumbu la Torati sura ya 33 aya ya 2 hadi ya 3. Ukurasa kwa wale ambao wana shida kidogo kutafuta Biblia, ukurasa wa 217. Aya hiyo inasema hivi, akasema hivi: Bwana alitoka Sinai, akaondokea kutoka Seir, aliangaza katika kilima cha Parani, akaja na Merdesh Kadesh. Ile neno 10,000 limeondolewa. Andiko hili linaeleza hivi, akaangaza katika kilima cha Parani. Ukisoma Biblia zilizotangulia kabla ya hii, utakuta anaeleza katika Biblia za Kiyunani, utakuta anaeleza inasema hivi, akaja na 10,000. Lakini hapa anasema Biblia hii ilipokuja inasema akaja na Merdesh Kadesh. Sasa hii Merdesh Kadesh ni nini? Mpaka leo haya ndiyo mambo ya kuzingatia sana, watazamaji wangu wa Kishki Online TV. Mfuatilie kipindi hiki kwa makini sana ili mpate kufunguka fikra zenu, na inshallah Mwenyezi Mungu aifanye wale ambao hawajaamini Uislamu, basi kwa kusudio la kipindi hiki inshallah Mwenyezi Mungu awaongoze muweze kuamini Uislamu na kumwamini Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Asante. Sallallahu alaihi wasallam. Amin. Merdesh, Merdesh Kadesh.
Kadesh. Naam.
Tubaki hapo. Mtazamaji wa Kishki TV, husema Swahili hakuna lenye mwanzo lisilo mwisho. Ni mwisho wa kipindi hiki cha leo, lakini sio mwisho wa maalumati haya ya Uislamu ndani ya vitabu vya kale. Tukutane juma lijalo tena insha Allah. Kama ambavyo twafahamu ni mwendelezo wa kipindi hiki, kwa maana tulipoishia tutaendelea, Allah akitupa uhai na uzima katika juma lijalo. Shukrani zisizo kiasi wala basi zirudi kwa ndugu zetu hapa studio ndani ya Kishki TV ambao walikuwa wanafanya kazi nzuri kweli kweli kuhakikisha kwamba unatupata, unatuona na unatusikia kwa uzuri kabisa. Katika chumba cha kurusha matangazo alikuwepo Al-Akhi Hassan chini ya usimamizi wa Yasin Buko. Kameraman ni Khatibu Jaafar. Kwa niaba ya Sheikh wangu Daudi Ngariba, mimi naitwa mwana wa Maalim Mashi, na wapenda wote kwa ajili ya Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kishki TV, nuru ya dini yako.